Lakini pia mchezo uko hivi, mpira wa mchezo wa miguu una matokeo ya design hii. Inaweza katokea chochote kile, unaweza ukatumaini kwamba utashinda lakini usipate ushindi. Lakini kikubwa zaidi inaangalia malengo yenu ni nini. Yaani hatujatoka na malengo, hatujatoka na target. Lengo lilikuwa kwenda kwenye hatua inayofuatia, hatimaye tumekwenda kama hivi, basi ndio kama tunataka kufurahia mpaka sasa.
Tshabalala amefuzu mara 6 na Simba kwenye group stage. Leo amekuja kufuzu na Yanga, ameingia kwenye hiyo historia. Unazungumziaje uwepo wa Tshabalala kwenye kikosi cha Young Africans na kuingia kwenye group stage?
Kwanza niseme Tshabalala ni mtu ambaye ana consistency, mwendelezo wake ni mzuri na ana bahati pia, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanatamani sana hii hatua, ambao wana mama, anaweza akaenda huko akapishana nayo, akaenda huko akapishana nayo, lakini Tshabalala amekuwa ni mtu ambaye yeye hajutii chochote, kwa sababu angeshindwa kufuzu kwenye hatua hii huenda angekuwa na majuto, lakini amefuzu. Kwa hiyo bwana andaa ile furaha ambayo alikuwa ameizamilia kwenye msimu huu wa kwenda kufanya kuna mafanikio yake. Kwa hiyo bado yupo anasimama kwenye mafanikio Tshabalala. Kwa hiyo nimpongeze na niseme tu kwamba ni kijana ambaye ana bahati.
Dube mmemchoka?
Hapana, Dube bado tunamtegemea, tunamhitaji mchezaji wa Yanga. Kile anachokifanya uwanjani wana Yanga umeona wanashangilia, wanafurahi. Kushinda au kufunga ni pia kuna mpango wa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukatengeneza kwa mfungaji, unaweza ukafikia hatua kuna watu wanakosa penalti, yeye na golikipa anakosa penalti. Kuna mtu anakosa yeye na goli anakosa. Kwa hiyo Dube si bado hatujamchoka, tunamtegemea na tunamwamini sana na tunampa nafasi nyingine kwa mchezo mwingine, kwa sababu huyu Dube leo hii ndio mchezaji ambao sisi watu ambao unajua wanaomsomea ni watu ambao walikuwa wamefungiwa kuingia uwanja wa Taifa. Unajua kuna baadhi baada ya kuona hivi bure wamezamia, wazamiaji ndio ambao wana wasiwasi na Dube. Lakini Dube sisi mashabiki wa Yanga hatuna wasiwasi naye, tunamwamini kwa sababu katuvusha kwenye hatua nyingi zilizopita na tunamtegemea bado sana. Yeah.
White Pacome Peodoh Zouzoua, mguu wake umeuvusha wananchi, mlikuwa mnahitaji goli 2. Dickson Job ametimiza majukumu yake, Peodoh amewahakikishia kwamba wananchi sasa tunakwenda group stage. Unazungumzia kiwango chake cha Peodoh?
Pacome, ile uhalisia wa neno ambalo linazungumzwa MVP, yani most valuable player, ndio ile pale. Yani kwamba ni mchezaji ambaye anaonyesha kitu wakati wa ugumu. Ndio maana umeona hata kwenye timu yake ya taifa ni mmoja wa wachezaji ambao ameifanikisha timu yake ya taifa kwenda kucheza kombe la dunia. Kwa nini Yanga? Kamerudi Yanga na kamefanya kazi kubwa ile ile. Kwa hiyo kwangu mimi Pacome nipongeze Engineer Hersi ambaye ndo kama scout mkuu na pia ndo mwangalizi mkubwa president, amefanya kazi kubwa sana kutuletea wachezaji ambao ni most valuable player, yani wachezaji wazuri ambao kweli wana quality ya Yanga. Hii Yanga sio ya kuishia kwenye makundi wala sio Yanga ya kuangalia target ambazo zile tulikuwa tunazania kila miaka tunarudi, lakini kwa sasa hivi tuna target kubwa ya kwenda kucheza nusu finali ya champion au ikiwezekana finali kabisa. Huu usajili ambao umeenda kufanyika na cabinet ya Yanga ni nguvu kubwa ya kwenda kupata mahitaji au ile mitazamo mikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi sidauti, nilijua kabisa kwamba nafasi hii ya kwenda group stage tulikuwa nayo, hata kama angeingia kucheza Ally Kamwe namba 6, lakini ni lazima tungeenda. Target yetu sisi ilikuwa ni kuingia makundi. Ndio maana unaona wachezaji wamecheza jasho na damu. Mechi hii ilikuwa ni ngumu sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja, lakini nishukuru benchi la ufundi kupitia kocha msaidizi pamoja na manager wameweza kuwatuliza wachezaji kwa pressure ambazo walikuwa nazo. Kama mchezo ulivyokuwa mgumu, wameweza kutufanikishia ile hatua. Hata kama tungeshinda goli 10 lakini ndani yake tukatoka kuingia kwenye group stage isingekuwa na maana. Lengo letu, target kubwa ni kuwa kuingia kwenye group stage, ndio hii hapa wametufanikishia, na tukitoka hapa sio robo finali tena, ni nusu finali na kwenda kucheza finali.
Timu yako Yanga sasa wewe inakuridhisha kwa asilimia ngapi performance yako?
Siku zote Yanga huwa inapimwa na Yanga, sio na timu nyingine. Kwa hapa Tanzania tumekuwa kinara kwenye habari ya mchezo. Yaani ukizungumzia uchezaji wa Yanga kwenye pichi hatujawahi kuvunjiwa rekodi. Huwa tunacheza kwenye viwango vya juu. Ukiangalia performance ya mwaka jana ambayo tulikuwa nayo na tuliweza kweli, hatukuweza kufika robo finali. Lakini performance ya sasa hivi ninaweza nikasema tunaipima sisi wenyewe. Ndio maana unaona tunapata matokeo, lakini hakuna shabiki yoyote anaweza akafurahi kwamba matokeo haya kwetu ni mazuri. Bado kipimo chetu bado hakijafika kwa ule uchezaji ambao Yanga tulikuwa tumezoeshwa. Yaani ukizoeshwa kula nyama, Ukiletewa nyama nyingine wewe unaweza ukasema hii ni kitu kingine. Kwangu mimi bado performance, ndio maana president baada ya mpira kuisha, Engineer Hersi alisema Yanga mlioiona leo kwenye mzunguko wa makundi hamtaiona tena. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kitaenda kuongezeka.
Umesema Yanga inapimwa, Yanga inapimwa na Yanga yenyewe, kwa maana kwamba Yanga mbili hizi ya msimu uliopita na Yanga hizi ikikutana huenda.
Naam.
Mchezo mkondo wa kwanza ukiwa Malawi, Yanga ilipoteza, watu walikubeza kwenye mitandao wakakucheka, lakini ukasema ni safari ilikuwa ni ya mbali kuliko kutoka Dar es Salaam mpaka Malawi. Hatimaye leo wananchi wamekufuta machozi, wamequalify wananchi. Unazungumziaje leo wananchi qualify?
Yaani kwanza leo ni siku ya heshima kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Young Africans imekuwa timu ya kwanza kufuzu klabu bingwa kutoka Tanzania. Kwanza tuwapongeze, wameheshimisha taifa. Kiukweli Silver Striker ni wagumu, wana wachezaji wagumu. Mimi mwenyewe kiukweli dakika 90 zimeisha ndio nimeamini Yanga kafuzu. Kiukweli niwapongeze sana kwa sababu leo Yanga alikuwa na nyakati mbili, kuzuia na kushinda. Yaani ushinde na uhakikishe mpinzani asipate goli. Kwa kweli Mungu ni mwema, wamestahili kwa kweli. Yeah.
Prince Mpumelelo Dube amekuwa gumzo leo. Mashabiki mpaka kuna muda sasa wakatamani atoke kwa sababu wanaona uwezo wake ushafika mwisho. Unazungumziaje?
Prince Mpumelelo Dube, Azam wangemwacha akacheza. Unajua kuna ukweli ambao watu hawataki kusikia. Azam tunaamini ni timu kubwa, lakini wana mambo ya kizamani vibaya mno. Mnamshikiaje Prince Dube? Dube kipindi anaondoka pale Azam alipoteza vitu viwili, soksi na boxer. Dube alipokuwa Azam, mbona alikuwa hachezi hivi? Azam wamemloga, wamwache akacheze. Zaka za kazi mnakuwa mawapi? Azam ameondoka kwa amani kabisa. Mchezaji akigoma kucheza kwenu ni kosa, mnamhatarishia hadi maisha yake ya mpira kiasi hichi. Dube huyu kalogwa, Azam mwachilieni. Mlipofunga nendeni kafungue.
Sio Dube unamjua wewe.
Dube kalogwa yule na Azam bana. Mambo gani hawa wanafanya?
Kiwango chake kimeisha.
Na Young African the way ilivyocheza leo ni kama watu walikuwa wakishikilia roho. Tangu ameshika kocha Patrick Mabedi. Kwanza unaona mabadiliko kwenye kocha Young African.
Kwanza Yanga toka msimu umeanza, msimu huu 25 26, leo Yanga ndio kacheza mpira mkubwa. Yanga ameprocess, Yanga kacheza nafasi, Yanga kajilinda. Silver Striker katoka dakika 90 hana on target. Sio, unanielewa? Unaona kiasi gani Yanga inaendelea kuimarika. I believe Yanga msimu huu inaishia finali.
Pacome Peodoh Zouzoua Izuzu wa Vercosi. Kwanza umemwonaje performance yake kama moja ya key player kwenye kocha Young Africans?
Pacome Zouzoua yule ni MVP kwa sababu leo kamaliza mechi tangu anaanza before kuumia, Pacome alikuwa na kiwango kizuri sana. Unaona kaenda kafunga goli kaumia. Ile ndio aina ya wachezaji ambao Yanga wanajivunia na anawaonesha Ivory Coast hawajakosea kumuita timu ya taifa. Pacome ndio mchezaji pekee kutoka Tanzania anayecheza kombe la dunia. Kwa hiyo quality yake lazima uione tu uwanjani kwamba hii ni quality ya kombe la dunia. Pacome Peodoh Zouzoua kiukweli mimi nadhani kwa sasa ndio muhimili mkuu wa Yanga.
Siku za hivi karibuni kulikuwa na comparison kulinganisha mabeki Dickson Job pamoja na mabeki wa Simba Sports Club Rushine De Reuck. Kwa kile ambacho amekifanya Dickson Job kwanza kwenye mchezo wa leo, anaendelea kujiweka mbali zaidi au bado ni ana haki ya kuendelea kulinganishwa?
Kwa kiukweli mimi natamani waendelee kumlinganisha kwa sababu Rushine De Reuck ni beki mdogo. Unavomlinganisha Dickson Job unampaisha kidogo, unamfanya aendelee kujituma, lakini 1v1 Dickson Job ni bora. Ukiangalia leo oya akapiga tackling kama 20, kafanya saves kama 30, kapiga ile blocking kama 120. Unaona kiasi gani beki amemachua. Kumlinganisha ni sawa kwa sababu tunamfanya Rushine De Reuck lilimodo wake awe Dickson Job. Kiukweli Yanga wako vizuri, mimi nawapongeza sana. Yeah.
Yanga ilionekana ni kama vile haifuzu, watu walikatia tamaa. Unadhani kwa ni sababu gani hasa?
Kwa sababu ya uchizi vunga. Unajua sisi mashabiki wa Simba tuna tabia ya kushabikia kitu kwa mara moja. Uchizi vunga alivyoifunga Yanga, watu tayari walimpa heshima, lakini Watanzania hawakuelewa. Uchizi vunga kaifunga timu kubwa, sio, unaelewa? Sasa leo nilikuwa naomba niongee na wananchi, kesho tuwasindikize wale wa Malawi na mapiano. So walikuja wanacheza wananchi, kesho tuwasindikize wale wa Malawi na mapiano. So walikuja wanashangilia. Uchizi vunga leo dakika hadi anatolewa Hakufanya hata on target hata moja. Unaona kiasi gani Yanga walikuja kimkakati na kujilinda. Ile Silver Striker ni katimu kadogo sana ukilinganisha na Yanga. Yaani kuendelea kubishana na Yanga kiukweli ni kuwakosea heshima da Young Africa. Mimi kama Mtanzania wa kwanza nimefurahi kuishuhudia timu ya kwanza ikiingia makundi.
Azam manake sio timu ya kwanza.
Azam wale si wako shirikisho, michuano ya kanuni. Ile michuano ya kanuni. Yeah.
Lakini kwa namna ulivyoiona Young Africans hapa umesema inaenda kucheza finali, lakini kama watu wanasema Yanga imeshinda lakini hawana furaha.
Unajua, sikiza nikwambie, Yanga leo amecheza kimkakati. Kwa sababu gani? Tayari ashatoka Malawi, ameshaongozwa goli moja, una mtaji wa goli mbili mkononi, unataka ufanye nini? Ulete mapepe ufungwe? Kwa sababu pale Silver Striker hajapata goli, Yanga kwa ametoka kwa kanuni, unanielewa vizuri. Kwa hiyo kocha lazima ashikilie kikosi chake. Sio, unaelewa? Unaona kabisa uvumilivu wake umepeleka Yanga makundi. Nadhani wana kazi ya ziada ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, waendelee kutengeneza chemistry ili Yanga irudi kuwa ile watu walioizoea. Kidogo kidogo unaona mpira unaanza kupigwa.
Yako kesho.
Simba. Simba tunacheza na timu mbovu bwana.
Mchome, ukiangalia the way Yanga walivyocheza leo hii, nani anastahili kuwa man of the match kwenye mchezo huu?
Mimi kiukweli leo nimemwona Duke Abuya. Duke Oga Abuya kacheza vizuri sana sana, kwa sababu Duke Abuya alikuwa anacheza namba 3 leo pale uwanjani. Alikuwa anacheza namba 5, alikuwa anacheza namba 6 na alikuwa anacheza namba 8. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ni aina ya mchezaji ambaye anastahili kuwa man of the match.